Fresh Code.
My people, tunakutana kupitia pindimoko la kijanja. Hii hapa inaitwa Fresh Code kupitia Wanaharakati TV. Hii ni semoko tu ambapo tunakuletea zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Utafahamu kitu gani ambacho kina bang up kupitia mitandao ya kijamii. Yo, stick around kupitia Fresh Code ndani ya Wanaharakati TV kwa sababu maunyama ni mengi, lakini pia tunakuletea zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Leo kupitia zile story ambazo zina bang up kibongo, zile ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii, tunaye Rayvanny Chui. E bana, tunafahamu kwamba huyu ni jamaa ambaye back in the days alikuwa kupitia kundi la WCB Wasafi, lakini tukafahamu jamaa ameweza kutoka kupitia kundi and this time anafanya business zake kupitia record label yake ambayo inakwenda kwa jina moko tu la Next Level Music. Sasa jamaa amekuwa ni mtu ambaye anazungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu anafanya vizuri kabisa kupitia upande wa mziki wa Bongo Flava, lakini pia jamaa na vitu fulani hivi ambavyo anavifanya vinavyompelekea kutrend kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo mahusiano yake na Paula. Hiyo imekuwa ni moja kati ya mambo ambayo yanafanya Rayvanny Vanny Boy akiwa na trend kupitia mitandao ya kijamii. Ni kubwa kuhusiana na msanii Rayvanny, amewashukuru mashabiki wake baada ya albamu yake Sound from Africa kushinda tuzo za Zikomo zinazotolewa kule nchini Zambia kama albamu bora ya mwaka. Bosi huo wa lebo ya Next Level Music Rayvanny aliachia rasmi albamu yake ya Sound from Africa Februari mosi 2021 ikiwa ndio albamu yake ya kwanza katika safari yake ya music. Ina jumla ya nyimbo takriban 23 alizoweza kuwashirikisha wasanii takriban 20 kutokea Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Itakumbukwa kuwa albamu ya Sound from Africa ilirekodiwa Afrika Mashariki kwa kufikisha wasikilizaji zaidi ya milioni 100 ndani ya wiki moja pekee tangu itoke, ikijumuisha wasikilizaji kutoka mitandao ya Audiomack, Boomplay, iTunes, Spotify, YouTube, Boomplay lakini pia Apple Music. Yo man, design kama Rayvanny Vanny Boy ameweza kutusanua kuhusiana na albamu yake ya Sound from Africa kuweza kupata tuzo zinazotolewa kule nchini Zambia za Zikomo, ambapo imeweza kushinda kupitia ile categories ya Best Album of the Year. Yo man bana, ni moja kati ya mapokezi makubwa. Tunafahamu kwamba albamu bwana ya kwake Rayvanny Sound from Africa ina magoma kibao ambayo anafanya vizuri kabisa. Zuena, moja kati ya ngoma kali zaidi ambayo ameweza kumshirikisha Mbosso Khan, lakini pia kuna vichwa mbalimbali ambavyo vimeweza kutokea kupitia albamu ile pale. Diamond Platnumz yupo, lakini pia Jah Prayzah mshikaji kutokea kule nchini Zimbabwe yupo. Yo ni moja kati ya albamu ambayo imeweza kutengenezwa vizuri kabisa. Yo man, that's it for today kupitia ile ambayo ina bang up kibongo. We back again na story ya pili, kitu gani ambacho kinasumbua kupitia mitandao ya kijamii. Yo, baki na sisi kupitia Fresh Code.
Fresh Code.
Hii hapa ni story ya pili kupitia zile ambazo zina bang up kibongo. And leo tunaye Harmonize. Yo, tunafahamu kwamba huyu ni moja kati ya mshikaji ambaye anazungumzwa pia kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu anafanya vizuri, lakini pia jamaa amekuwa ni mtu wa mitandao ya kijamii, means ana trendi sana kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu last story ambayo ilikuwa ikimhusisha Harmonize ni kuhusiana na yeye kuweza kuachana na wasanii wake, nazungumzia Chidi na Killy. Ni moja kati ya story ambayo imebama kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kuna story ambayo ilikuwa ikimhusu Harmonize kuweza kukacha show kule nchini Canada, japokuwa kila kitu kiliweza kufanyika, nikizungumzia malipo. Yo man, so ni moja kati ya mshikaji ambaye ana trendi sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa jambo kubwa linalomhusisha Harmonize ni kuhusiana na Harmonize kuweza kukacha show kule nchini Canada ambayo alitarajiwa kwenda kuperform kwa takribani siku 3. Lakini mmoja kati ya watu ambao walikuwa akisimamia show ile pale ameweza kushare moja kati ya ujumbe ambao ulikuwa ukionyesha makubaliano yao kati yao na Harmonize, lakini pia kitu ambacho kiliweza kuwa shout out watu wengi kupitia makubaliano yale pale ni kuhusiana na bei ya show ambayo Harmonize angeweza kuipata kama tu angeweza kuperform kupitia show hizo hapo ambazo zilitakiwa kufanyika kule nchini Canada. Sasa kuna watu wakaanza kudoubt, Harmonize bwana anajikuta ndo msanii mkubwa wa Afrika ukimtoa Burna Boy, lakini mbona show zake ambazo anapiga nje bei yake inakopo ni bei fulani ya kawaida sana, kwa sababu kupitia makubaliano yale pale inaonyesha kwamba Harmonize angeweza kuperform kupitia show moja kwa milioni 10 pesa za Kitanzania. Means show tatu pale angejipatia milioni 25 hiyo kwa kutokana na makubaliano ambayo aliweza kuingia na washikaji kutokea kule nchini Canada. Sasa watu wana shout out, milioni 10 kwa msanii kama Harmonize ambaye anajiweka level za kina Burna Boy, mbona kama ni pesa fulani hivi ya kawaida kabisa. Yo man, doubt zilikuwa nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, na hiyo imekuja baada ya mshikaji ambaye alikuwa akifanya makubaliano na Harmonize ili aweze kutokea nchini Canada kwa ajili ya kupiga show. Makubaliano hapo alivyoweza kwenda long, jamaa akaamua kushare ujumbe ambao ulikuwa ukifanyika kati ya Harmonize na waandaaji wa show ambao wanapatikana kule nchini Canada. Yo man, drop your comment then tuambie bwana, unazungumziaje kuhusiana na Harmonize utakiwa kwenda kuperform nchini Canada show moko kwa Tanzania shillings milioni 10, ni sahihi ama unaona vipi? So drop your comment then itakuja kusoma kwa zile ambazo umeweza kutuandikia. Inaonekana wasanii wa Tanzania bwana wakienda nje bwana wana perform kwa show moko kwa pesa hiyo hapo, ama kuna kipi kati ya Harmonize na waandaji wa show kutokea kule nchini Canada? Hiyo nitakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Yo, that's it for today. Kwa zile ambazo zina bang up kibongo, tunarudi tena kwa ile story ambayo inafanya vizuri kabisa international. Kitu gani ambacho kinasumbua kupitia mitandao ya kijamii? Yo, baki na sisi kupitia Wanaharakati TV, na hii hapa inaitwa Fresh Code.
Fresh Code.
Yeah, we back again na ile story ambayo inafanya vizuri kabisa international. I see me international, I see me nobody nobody. Yeah man, tukiwa tuna dropping international lazima kizungu kihusike kwa namna moja ama nyingine kupitia Fresh Code. Yo man. E bana, leo kupitia zile ambazo zina bang up international tunaye French Montana, moja kati ya mshikaji ambaye anafanya vizuri kabisa kupitia game la music kutokea kule nchini Marekani. Yo man, kitu gani ambacho kinamhusu French Montana? Yo, kupitia Fresh Code tunakusanua. Tunafahamu kwamba rapper French Montana amenunua kiatu aina ya Nike Air Force ambacho kinakwenda kwa jina moja tu la Louis Vuitton kwa US dola 200,000 sawa na Tanzania shillings milioni 466,400 za Kitanzania. Yo, Medicine kama Mnyamwezi ameweza kutusanua kupitia Insta story yake kwamba amenunua kiatu aina ya Air Force, Nike Air Force ambapo kinakwenda kwa jina moja tu la Louis Vuitton kwa kiasi ambacho nimeweza kukutela kupitia Fresh Code. Yo, Medicine kama washikaji bwana, ikifika ile stage ya kuexpend money wanakuwa hawanaga noma kwa sababu pesa wanazo, si unanielewa? Lakini pia wakiwa wamekikubali kitu bwana, kutoa pesa nyingi kwao ni jambo la kawaida sana. Kwa Tanzania tunafahamu msanii Diamond last aliweza kuzawadiwa cheni ambayo imeweza kununuliwa na msanii Zuchu ambayo ina thamani ya Tanzania shillings milioni 25. Hiyo inakuwa ni mara 1000 na hii kitu ambayo ameweza kuifanya French Montana. Yo man, that's it for today kupitia zile ambazo zina bang up international. Tukiwa tunamaliza Fresh Code mwanangu, tunakuwa tuna ile story miayusho. Na leo bwana, tunafahamu kwamba Jumapili ndo siku ambayo tunasema kwamba atumwi mtoto dukani, kwa sababu Simba mnyama mkali yupo uwanjani, lakini pia Young Africans yupo uwanjani. Yo man, so kwa upande wako bwana, drop your comment afu tuambie unahisi nani ambaye ataweza kutawala mchezo kabisa, lakini pia kupitia mchezo hapo Jumapili unaipa kura zako unazidondosha kupitia upande gani, kijani ama nyekundu, nyeupe ama njano? So tuambie bwana, tuambie kupitia Fresh Code kwamba mechi ya Jumapili bwana, nani ambaye ataamua matokeo, lakini pia kura yako unaidropping kupitia upande gani? Mimi kwa upande wangu sio ni dropping kura yangu, lakini tutakutana before match, yani tutakutana siku ya Jumamosi, then nitakwambia kwamba ni upande gani ambao mimi nitastiki siku ya Jumapili. Yo man, that's it for today kupitia zile ambazo Zina bang up kupitia Fresh Code kila siku kuanzia Jumatatu, lakini pia tunaweka end hapa siku ya Jumamosi, then tunakutana Jumatatu fulani hivi ya kinyama kabisa, tunaanza gurudumu kupitia Fresh Code kwa sababu unyama ni mwingi kabisa. Wakuuliza nani ambaye ana speak loud hapo, msanuaji hapa Jackson Jambele, Busy Money, inakuwa imekaa safi kabisa, lakini pia ukiniita Brigadier mkuu wa kitengo cha jeshi inakuwa imekaa safi kabisa, lakini nyuma ya kamera Josephine Tito ndo anasimamia mchongo mzima, tunawaka till day one kupitia setup za Wanaharakati TV.